Waswahili wanakwambia ukiwa karibu na uwaridi basi na wewe utanukia, ama ukikaa karibu na uwaridi basi na wewe lazima utanukia. Na ndivyo ilivyo pia hata kwa upande wa mafanikio. Ukitaka kuwa mtu wa mafanikio ama ukitaka kuwa na mafanikio, basi ni lazima uwafuatilie na kukaa karibu na wale watu ambao tayari wameshafika hizo level, na wale watu ambao tayari wameshafikia mafanikio, vile ambavyo wanafanya, wewe unakuwa unapita katika zile zile njia, hata kama sio kwa njia zao, lakini kuna vitu ambavyo vya kujifunza kutoka kwao pale. Hakika spirit na juhudi zako zinaweza zikakufikisha sehemu fulani hivi. Zuchu tangu aingie WCB amekuwa ni kipenzi cha watu wengi sana, ikiwemo watu ambao wanafanya nao kazi hapo, lakini hata watu wa nje, sababu ni binti ambaye amekuwa akionyesha juhudi. Pengine ndio sababu iliyomvutia zaidi Diamond Platnumz kuwa karibu na Zuchu na kumsapoti na kumpongeza kwa chochote kile ambacho anakifanya. Diamond Platnumz anakuwa mstari wa mbele sana katika kumsaidia ama katika kumpongeza Zuchu, tofauti na wengine wote. Mwenyewe anamuitaga Kiziwanda. Ni sawa kuna mahusiano hapo kati, lakini kwa upande mwingine hata kama ni wewe bosi, unaona kabisa kwamba hii kampuni yetu mtu fulani ndiye anayeipeperusha zaidi, ama juhudi za mtu fulani ndiye anayesababisha ifike sehemu fulani zaidi, kwa sababu ni sawa Zuchu ana jina lake, lakini ametokea wapi? Kwenye lebo ya WCB. Na maana chochote kile atakachokifanya tayari yuko chini ya WCB, anapata mafanikio, lakini pia hata kampuni inakuwa ina gain. Nasema hivyo kwa sababu gani? Zuchu madili anayoyapata ni kwa sababu yupo karibu sana na Diamond Platnumz. Na ndio maana nikasema ukikaa karibu na uwaridi basi ni lazima wewe utanukia. Tangu Zuchu awe na Diamond Platnumz wawe pamoja, Zuchu anaonekana kupata madili makubwa sana. Yes, yani makubwa. Ukiachana tu na mziki, yani hata kwenye mahusiano tu yao, mara tu baada ya hizi tetesi za kwamba wapo kwenye mahusiano, yani hapo ndipo madili ambapo yameanza kuja, kwa sababu wanaona kabisa watu, yani kuna kanyota fulani hivi ambako Zuchu na yeye anako ka Diamond Platnumz. Yani vile kwa tukimpa huyu kazi yetu lazima itaenda sehemu fulani. Hiyo yote ni nyota, ndio maana madili yanaanza kumjia kwa sababu ya ile uwaridi ambayo yuko nalo. Na si Zuchu tu, kwa mfano ukirudi nyuma kwa wanawake wengine ambao wamewahi kudate Diamond Platnumz, utaelewa kitu ambacho nakizungumza. Nasema hivi kwa nini? Diamond Platnumz anazidi kufurahishwa na juhudi za mpenzi wake Zuchu. Usiku wa jana Zuchu alitangazwa ama kutambulishwa kuwa balozi wa kampuni ya Infinix Mobile Tanzania. Ni jambo ambalo tulilishuhudia wengi. Zuchu aliweza kufika pale akiwa amependeza, kutoa spichi zake na watu kadha wa kadha ambao walikuwa amewalika kufika mahali pale. Ni kitu ambacho kimemfurahisha Diamond Platnumz, na kwenye Instagram page yake akaamua kushare picha ya kumpongeza Zuchu, yani kushare ujumbe maalum kabisa kwa ajili ya Zuchu. Ni watu ambao wanapongezana. Hata Diamond ikitokea amefanya kitu fulani, Zuchu mara nyingi sana huwa anampongeza. Na hata Zuchu ikitokea amefanya kitu fulani, basi Diamond anakuwa anampongeza, aidha ni kwa zawadi ama kwa maneno. Huo hivyo ndivyo upendo ulivyo, na ndivyo watu ambavyo wanatakiwa kuishi, iwe kwenye mahusiano, iwe kwenye urafiki tu wa kawaida. Kwa hiyo kwenye lile jambo lake Diamond Platnumz akashare picha yake mapema kabisa siku ya leo, akaandika super proud of you queen. Yaani jamani, hili jina mara nyingi huwa nasema kwamba lina maana yake. Diamond Platnumz Zuchu anamuita queen ama kiziwanda. Yes, anamuita queen ama kiziwanda chake. Kwa hiyo hivyo ndivyo, yani huo ndo uhalisia wa haya mambo yalivyo, kwa maana ya kwamba anamuita pale queen na anaweka kicrown kabisa, ile kofia ya queen, malkia wake. Kama malkia, yeye si ndiye mfalme sasa. Na hata Zuchu pia unafahamu anajiita lioness, kwa maana kwamba yeye ni simba jike, ila yule kule ni simba dume. Ina maana kama yule ni king, ina maana huyu anakuwa ni queen. Kwa haya mambo ndivyo yanavyoenenda hivyo. Kwa ameandika super proud of you. Hiyo ni kuchaguliwa tu kuwa balozi. Amemwambia hivyo. Kwenye birthday anamuishi, kwenye Superwoman anamuishi, kwenye kila jambo. Hapo ndipo utaona namna ambavyo Diamond Platnumz ana feel proud sana, anampenda sana Zuchu. Licha ya kwamba ni mtu ambaye anafanya vizuri kazi zake na kwa juhudi, lakini pia ukirudi kwenye upande wa mahusiano, na ndo hapo unaweza kukuta Queen imeandikwa hapo. Light kama ingekuwa ni kibosi bosi ama kwa ajili ya kikazi tu, unadhani angeweza kuweka caption Kama hii. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyoendelea huko mtandaoni. Zuchu mara tu baada ya kutambulishwa kuwa balozi mpya wa Infinix, Diamond Platnumz amemuishi hapo ama amempongeza. Tukirudi nyuma kule kwa siku ile alivyokuwa Nigeria, kabla ya performance alipelekewa zawadi na Diamond Platnumz, ilitumwa zawadi. Na hata alivyomaliza performance pia alitumiwa zawadi ya kuambiwa yes you did the best, I know you, kwamba hautoweza kuniangusha. Kuna watu ambao wanatiana moyo sana, ni watu ambao yani katika mambo yote wanatiana moyo sana. Sawa, si kwa habari ya mahusiano, pengine unaweza ukasema ni mfanyakazi, lakini mbona kwa wengine hawa kina Rayvanny safari ngapi anaondoka, Mbosso safari ngapi anaenda huko kutangaza mziki, kutangaza Wasafi, lakini mbona hatuyaoni haya ambayo anafanyiwa Zuchu? Tunarudi pale pale kwamba watu wapo kwenye mahusiano ambayo ni serious na wanapendana kweli kweli. Lakini tutaendelea pia kumuona Zuchu akiendelea kupata madili na akiendelea kupata mafanikio kwa sababu ametokea kuwa kipenzi cha bosi. Kwa hiyo lazima tu kuna baadhi ya vitu ambavyo naye pia atapasua anga. Na ndio maana nikakwambia Diamond Platnumz ukiwa naye karibu lazima tu kuna vitu vingine ambavyo yani lazima tu kuna mafanikio ambayo utayapata, kwa sababu hata ndugu zake Diamond Platnumz tumewafahamu kwa sababu yake yeye Diamond. Esma Platnumz anakuja juu, Mama Dangote huyo mama yake mzazi, Uncle Shamte mwenyewe, yani anazidi kuja juu kwa sababu ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mtu ambaye hanaga choyo kabisa, anapenda kukaa hata karibu na ndugu zake, kufanya nao kazi na kadhalika. So ukirudi kwa mababy mamazi wake ama ma ex wake, kwa kweli hao wengine ambao wamejificha labda hawataki tu ile kujulikana ama ni nini, lakini ukimwangalia Zari tumeanza kumfahamu zaidi mara tu baada ya kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Alikuwa bado ni mdogo mdogo hata kwa habari ya followers, hata kwa habari ya kufuatiliwa, lakini sasa hivi can you imagine, ni mtu ambaye ana mafollowers wengi huko milioni ngapi huko 10 kitu kama hiko. Lakini ukija kwa Wema Sepetu naye, ukiachana na Miss Tanzania, vitu ambavyo vimeweza kumpeperusha jina lake zaidi kusikika pia alipoanza mahusiano na Diamond Platnumz. Lakini ukija kwa upande wa Hamisa Mobetto pia, hata kuinuka kwake sasa hivi ni kwa sababu ya Diamond Platnumz, tayari alishapita pale. Unaona, ukija kwa upande wa Tanasha Donna tena yeye ndo kabisa na kila sababu ya kuishukuru hii familia. Licha ya kwamba hakuondoka vizuri na sasa hivi amejitenga tenga, lakini light kama angekuwa ni mtu wa vile, basi mpaka sasa hivi angekuwa ni mtu fulani hivi ambaye yuko mbali sana, japokuwa hata hayo mafanikio plus followers ambao yuko nao sasa hivi ni kwa sababu ya Diamond Platnumz, na ndio maana anazidi kufuatiliwa kwa sababu kuna mtoto kule. Kwa hiyo hata Zuchu pia hakika yuko kwenye mikono salama kabisa. Na watu wanasema da, jamani, hivi ni kwa nini sasa wanawapaga nyie ambao tayari mmeshafanikiwa? Kuna mmoja nimeona amecomment kwa Zuchu anasema sasa nyinyi tayari mmeshafanikiwa mnazo, ni kwa nini mnaendelea kupewa? Kwa nini watu wasituone sisi ambao huku ambao hatuna vitu kabisa? Lakini iko hivyo bana, naambiwa wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Kwa Zuchu amepelekwa mahali hapo ama sio kupelekwa, yani ni kwamba ulikuwa ni wakati wake, japokuwa amehaso sana, na ndio maana hataki kabisa kuichezea hiyo nafasi. Hata kama ni bosi akinihitaji mimi tuende, kwa sababu najua kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mtu fulani hivi ambaye nikiwa naye sitolia njaa, ni mtu fulani kwamba ambaye nikiwa naye lazima tu madili mengi sana yatakuja, na ndio maana hata wengine wako radhi hata kuanzisha kiki ya Diamond Platnumz, ili mradi tu kwa kuwa akitaja pale Diamond Platnumz amehusika, wanakuwa wanapata ile fan, wanakuwa wanapata trending, wanakuwa wanapata kiki. Anyway, achilia comment yako nawe pia uko sambamba na mimi kwamba haya mafanikio ambayo anayapata Zuchu ni kwa sababu yuko pamoja na Diamond Platnumz, na tangu wawe kwenye mahusiano mengi sana yanakuja mazuri kabisa kumfikia Zuchu. Yani kwa sababu yuko kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, ama juhudi zake za kazi na mambo mengine ndio yanaonekana na kumfanya azidi kuwa mkubwa zaidi. Na vipi kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, ina maana hayana faida kwa upande huu wa yeye kumtengenezea madili? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.